Wako
Tunajaribu moja
Asante.
wa afya kabisa.
moja,
Mimi ni mzima.
Tunashukuru Mungu. Labda sasa kwa majina ungeanza kuwatambulisha, kujitambulisha mwenyewe ili watu wengine waweze kukufahamu.
moja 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 moja, tunajaribu moja
Kwa majina yangu ninaitwa mchungaji na mwimbaji wa nyimbo za Injili Josiphat Mwanjisi. Niko hapa Mbeya.
moja.
Ndiyo.
Yeah.
Poleni na msiba.
Asante, kikweli tumeumia.
Poleni sana.
Asante sana.
Naona sasa ndo mpo hapa kwa ajili ya kuhakikisha sasa mnasubiri, na maana kwamba mwili unakuja moja kwa moja hapa.
Hii ya waya imute nyingine.
Siwezi kuzungumza moja kwa moja kwa sababu mpaka sasa wako Uyole
Moja moja, tunajaribu
Ndiyo.
na sisi wengine tuko hapa kuangalia kwamba kila kitu kinakaa sawa, maana ibada inafanyikia hapa.
moja. Generator pembeni, sikupati bado.
Inafanyikia hapa.
Kwa hiyo sijajua mwenyekiti wa kamati, msiba ukitoka kule unakuja moja kwa moja hapa, mimi sijajua,
Moja, tunajaribu moja
Ndiyo.
ila sisi tuko hapa kuangalia mazingira mengine kinachoendelea.
moja moja moja.
Yeah.
Asante sana.
Ndio.
Nafurahi kusikia hivyo na kuona sasa waimbaji wote mpo hapa, na wewe umeamua kujitokeza sasa moja kwa moja na Mbali TV kuzungumza.
Yeah. Yeah.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako, lakini sasa labda kuna kitu kingine ambacho unaweza ukazungumza sasa binafsi kulingana na huu msiba huu.
Kiukweli kama waimbaji, na ndio maana kweli unaweza ukaangalia ni wengi sana waimbaji na wachungaji.
Ndio.
Ni kwa sababu kwa sisi waimbaji tumejifunza mengi kutoka kwake huyu mtu. Ni mwimbaji ambaye ameanza muda mrefu, sisi bado hata hiyo ndoto ya kuimba hatuna.
Ndio.
Tumejifunza mengi, kuna hatua tumezikanyaga walimopita na sisi tukapita, tumeyaona mafanikio.
Ndio.
Lakini nje na hapo tumempoteza mshauri wa huduma zetu. Alikuwa mshauri mzuri sana kwenye huduma ya uimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu ya mtu maalum kwetu, na tumeumia sana. Yeah.
Asante. Poleni sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Poleni. Mungu tu awajalie, awape ujasiri katika kipindi hichi.